Msanii wa rap kutoka nchini Tanzania Wakazi amempongeza Diamond Platnumz. Amezungumza mambo 14 makubwa aliyoyafanya kwenye kukuza muziki wa Tanzania. Nataka nikusomee baadhi ya mambo ambayo ameyasema Wakazi kupitia ukurasa wake wa X pale. Amesema Diamond amefanya mengi, ali revolutionize the standard ya show Diamond ya Forever, aliseti standard za vipato, kujenga thamani na kudemand high price. Aliseti blueprint ya photographical pop star, physical fitness, fashion, public romance, performance with dancers, work ethics, etc. Hapo kati kila mtu alikuwa anagandamizia tu njia yake. Aliweza kuri leverage his brand na kusecure big deals: Coca-Cola, Pepsi, Diamond Kalanga, Chibu Perfume. Diamond amefanya mengi. Aliset standard ya vipato, kujenga thamani ya kudemand high price, lakini akasema alibuilt an empire kupitia Wasafi, yeye media house, betting label, festival, etc. Manage ku utilize social media kutumia stock value kiki na kuweza kusustain mikiki mikiki na political za game, kutumia show za nje kujibrand na pia kusecure fursa as well. Ni mengi sana ameyafanya ambayo ni notable na possible. And no game la 2024 sio kama la 2010. Ni mabadiliko hayo hayatokani na Diamond tu, ingawa he has been a major key. Lakini pia akasema digital platform YouTube, Spotify, Boomplay, yeye ndiye ambaye amepambana nazo sana kipindi hicho. Akasema internet imechange dynamic, major player and stockholders wamebadilika, generation wamebadilika from Gen X millenniums to Gen Z. Anasema kuna paradigm shift kwenye global music scene, African is forced now. Prayer wameongezeka, so ushindani nao umekuwa automatical na nafasi ya ku break through ni ngumu zaidi. Kuna mabadiliko mazuri na mabaya basically. Kwa hiyo haya ndiyo mambo makubwa aliyoyafanya Diamond Platnumz kukuza muziki kwa mujibu wa Wakazi alivyoposti hivyo. Sasa nikusomee baadhi ya comment usikie wanasemaje kwa kile ambacho amekiandika Wakazi. Huyu hapa anasema demu aliyemfanyia scrub kipala Wakazi aendelee, naona leo kaja na point kubwa. Anasema hacheni kumpromote huyu jamaa, ashatuona wabongo wote vichwa panzi. Msanii gani ana trend kwa kuongea mitandaoni kuliko kazi zake? Anasema yani kweli hip hop ni utamaduni hadi kwenye kuandika unaandika kigumu. Anasema Wakazi anatokeaga kwenye matukio maalum tu. Anasema bro, umesifia mapema kabla hajafa, wanafiki watasubiri afe ndio waseme huu sio mwandiko wake. Huyu hapa anasema atoe classic hip hop song sasa. Anasema kwenye fashion mtoeni Diamond bana. Anasema kashaanza kuelewa wa walk. Huyu hapa anasema je, bado hujasema wa kiburi, anasema wauni ana mwandiko wangu kwenye zile importance of historical site. Anasema akiona haongelewi anatafuta la kuongea. Anasema it's impossible, I am a millionaire and I don't know what to do with the money. Anasema Simba, anasema mbona kama unajibu mtihani? Anasema sema ukweli hata kama kuna baadhi utawauma. Anasema mwamba kasoma ila kazi hana, kabaki na Kiingereza tu. Anasema kuandika ukweli, anasema ameanza vizuri ameharibu mwishoni. Anasema tunataka watu kama Wakazi watakaosema mazuri ya mtu pindi akiwa hai. Big up brother. Anasema Wakazi angekuwa hivi siku zote angekuwa na followers wengi sana. Na kukumbusha kwamba anasema usipovuta bangi unaongea point sana. Anasema ye kafanya yapi? Anasema akimalizana na Diamond tunaomba atueleze mambo yake 14 pia, maana ni msanii pia. Kweli huyu jamaa hakwepeki kumpiga vita vyote kule, lakini wamekubali aishe.
Anasema hapa cha kujifunza ni kwamba wengi wanaokuchukia na kukupiga hadharani, wengi wao moyoni wanakukubali sana. Asiache kufanya anachokifanya sababu ya maneno yao. Smart One Wakazi anasema hii ndio inaitwa kama unamkubali mtu kutoka moyoni na haso zake, mpe sifa zake akiwa hai. Big up, tunamkubali sana Diamond Platnumz. Huyu hapa anasema Wakazi wa wapi huyo? Anasema bana, kama Kiingereza andike full, sio mambo ya misa, pilau na mlenda. Anasema leo Wakazi kala nini jamani? Anasema let him talk. Anasema haya Wakazi kayaongelea wapi? Hakuna hizi statement. Anasema leo kajitambua Wakazi. Anasema kwani ni lazima aandike mchanganyo? Huyu hapa anasema huyu uwaga anamtaka Mondi, si amwambie tu. Anasema hivi wasanii wa Wasafi Festival wanalipwa vizuri? Wakazi na Diamond mpaka Anasema msimuamini huyu Wakazi huyu kama Mwijaku tu. Anasema kumbe muda mwingine akili inakuwaga nazo kama hajavuta. Anasema Wakazi ni mzuri sana akianzia sabu, shida ni kwamba wanamwanzishaka kipindi cha kwanza, mwisho anakuwa kama mutale tu. Kumbe kuna muda anakuwaga sawa. Anasema kwa mara ya kwanza Wakazi anamzungumzia Diamond mazuri. Anasema kweli tamaduni misunderstood sasa hivi hamna kitu, yani leo anamsema Diamond kwa mabaya, mara anabadilika anamsema kwa mazuri. Yupo huyu Wakazi na wenzie Nikki Mbishi, yani muda mwingine wanakuwa kama kumbe muda mwingine unaongea vitu vya maana au unatafuta kiki. Anauliza hapa mdau. Huyu hapa anasema kweli nimeamini hakuna mtu yoyote anayemchukia Diamond, basi tu kila mtu ana utafutaji wake wa riziki. Kila mtu kumtaja Baba Tifa ndio hujipatia riziki. Hongera bwana Diamond Platnumz, Mungu aendelee kukuinua ili utuinue na sisi, mashallah. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana mara baada ya Wakazi kuandika yale ambayo yeye anaona kwa Diamond Platnumz ameyafanya kwenye huu muziki, akizungumzia issue za shows, akizungumzia issue ya kulipwa pesa nyingi, akizungumzia issue ya fitness, fashion, issue za dancers ambazo Diamond Platnumz amezifanya, issue za kwenye mitandao, na anasema yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza pia kutengeneza brands na kupata madili makubwa kama Coca-Cola, Pepsi na mengine. Kwa hiyo hii imewafikirisha wengi na wengi wamesema Wakazi kuna muda huwa anaongea ukweli kabisa. Sawa, what's your comment pia kwa upande wako, tuachie hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.